Uwepo wao ni muhimu sana kuangalia kwa eneo hili. Lakini jingine, ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, nitoa nafasi ndogo kisha nimwachie mwenye mkutano wake aweze kurefusha hapa karibu. Kwa natoa wito, lakini kuhakikishia kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tunatafuta eneo rafiki Gongo la Mboto kwa ajili ya soko la wamachinga, sio watu wengine, na naamini itapatikana, na kuanzia mwezi wa 7 ujenzi au mwezi wa 8 ujenzi utaanza, na mimi nitapewa nafasi ya kuhakikisha wamachinga ninyi mnapata nafasi ya kwanza. Na Kakarama alisema Mpoi, nazungumza haya nikiwa na nafasi, nikiwa najua machinga na mimi tunakutana sana na tuko karibu sana, au sio? Niaminini, nitaipambania hili, na nia mkurugenzi ni hiyo, nia mkuu wa wilaya ni hiyo, na nia Mheshimiwa Rais katika changamoto hii hiyo ni pamoja na kuhakikisha mnakopeshwa. Hiyo ndio ndugu zangu. Lakini jambo jingine ambalo limezuka kama miezi hii miwili, kweli kumekuwa na msongamano wa wafanyabiashara hadi kwenye lami, na ukikaa pembeni nyuma ya lami kuna meza zimejipanga vizuri chache kuliko meza zilizokanda barabara. Sawa, ningeomba hawa viongozi ambao mliwapitisha nyie, diwani anaambia kwamba mlipiga kura, si ndio? Mkapata viongozi wa wote, si ndio? Niwaombe kwa ushirikiano, mjaribu kujipanga vizuri, kupisha ile lami, kupisha ile lami ili papitike. Siku hizi ndugu zangu, soko letu Ukonga limekuwa na magodauni, limekuwa na viwanda, kuna malori makubwa, na kwa mujibu wa maagizo ya mwenyekiti wa bodi ya barabara ambaye ni mkuu wa mkoa, yale malori na wataalamu pia wataalamu haruhusiwi kupita kwenye barabara ya mwendokasi kulingana na uzito. Kwa hiyo anatumia barabara hii ya lami kuweza kwenda. Sasa kwa ndugu zangu wa viongozi machinga, nendeni mkajipange vizuri katika hilo eneo. Kwa mwenyekiti, katika ukumbi huu tulikubaliana mtu akiwa kwenye eneo kwa wiki 2, na mwenyekiti kama haijachagua hiyo kanuni yetu ya machinga atatueleza mwenyekiti wa mtaa. Akikaa kwenye eneo hilo kwa wiki 2 inakuwaje? Wale wanaokumbuka inakuwaje? Mheshimiwa wetu tulipitisha hiyo kanuni kwamba mtu akikaa pale barabarani wiki 2 mfululizo, hilo eneo la kwanza ni marufuku kukodishana, kupangishana. Tunakumbuka? Sijapata kusikia kanuni imebadilishwa. Kwa hiyo niombe ni mwakilishi wenu, ilibadilika hapa. Taratibu, mlikutana hapa mkabadilisha. Hapana. Utaratibu ni kwenye nini? Kwenye vikao, sio nje ya vikao. Kwa hiyo ningewaambia ndugu zangu, tuacheni ukimbizi kwenye eneo letu. Nendeni mkashike maeneo yenu mlio kwenye biashara, nendeni mkashike maeneo yenu. Mtu ambaye amekaa nyumbani analeta umwinyi, anashika eneo, anakupangisha, alafu anakusubiri kwenda akachukua, wewe ni mwinyi, wewe ni mtumwa. Mimi nitakuwa na nguvu kuwasaidieni, kuwatetea katika hoja hiyo pale ambapo na ninyi mko tayari. Waswahili wanasema ukisaidia sio na nguvu na kulikuwa na karaha sana za uhalifu enzi hizo, waziri wa mambo ya ndani akiwa Agostini Lyatonga Mrema. Mzee akatoa eneo, akaanzisha ujenzi. Mzee Mkangala, mzee wetu hapa akasupport. Kama unavyoona leo, mtoto wa mzee Mkangala, mtoto wa Juma Rashidi ndio anapambana. Mtu asiwadanganye, hiyo nguvu mnaiona hapo ni ya watu hawa. Mtoto wa Juma Rashidi ambaye alitoa ardhi na mtoto wa Mkangala ambaye naye alisapoti mzee Mkangala, baba yake alisapoti wa ujenzi. Sasa ndugu zangu, sasa ujenzi mnauona ulipofikia. Mnaweza mkafikiri ni wapi wateja wakubwa kuomba msaada humu ndani. Tuwa wa kweli, kati ya machinga na wakazi kwenye nyumba yetu. Machinga, wangapi tunasema machinga ni msaada mkubwa kwetu? Sasa nikuombeni kitu kimoja. Tuwasapotini kadri mtakavyoona inafaa.
Viongozi wetu jamani, hao ni viongozi, hao ni viongozi, mliwachagua, wafanye utaratibu wa kusapoti, kwa sababu kama ni pesa tushapigwa sana zaidi ya milioni 700, na zile ilikuwa ni chanzo hiki chanzo kimoja ya shilingi mia ngapi? 500. Pala kujachambuliwa viingilio, hakujakambuliwa kuuza meza, hazijachambuliwa hizo milioni 5 alizopewa na mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake na kadhalika. Sasa wakati tunasubiri utaratibu mwingine, hawa waandae utaratibu, msapoti hiki kituo kinatusaidia sisi wote. Nashauri hivyo ndugu zangu, na tunaweza tukapambana kwa ushirikiano wa kweli tukakiezeka. Hata mtoto wa Juma Rashidi, mtoto wa mna mdogo wangu mzee Mtangara, nicheza naye pia wakati bwana mdogo bado ananyonya wewe. Mtangara kwa mdogo sana. Na wao wakaona kama wanafarijika kwamba watu wanajali huduma wanaofanyaje. Na mimi niliweka umeme bure enzi zangu kwenye hicho kituo. Sawa eh? Ni hilo tu nilikuja kuambieni, lakini na kuhakikishieni sitawaacha wafanyabiashara wa mtaa wa Gongolamboto. Na mimi nina ngozi ngumu. Tukana unavyotukana, sema unavyosema, siondoki kwenye reli. Na wala sipati nafasi ya kujibishana na wewe. Kuna watu walikufuru wakasema ubunge kitu gani? Hamkuwasikia? Ubunge nini? Si ndio? Hawajui kama ubunge ni muhimili. Moja ya kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali. Unapozungumza kuisimamia serikali, hapa mkuu wa wilaya yeye ni serikali. Mimi naisimamia serikali, yani namsimamia mkuu wa nini? Namsimamia, yani ndio kazi ya mbunge kuisimamia tarafa, ndio serikali katika wilaya yetu ya Ilala. Kwa naombe tuaminiane, na kuombee tuendeleeni kupambana, tuwasaidie polisi, tujisaidie wenyewe. PF3 tukimizana tunapata hapo. Bahati mbaya tuko barabarani, gari kabadilisha mwelekeo itatukuta sisi, sawa. Kuna wateja wengine vichwa panzi wana changamoto zao. Kwa hiyo kituo pia ni muhimu. Sawa na ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Nilikuja siku moja hapa kufanya kikao hapa wakati tunahamasisha amani, nikamwomba mheshimiwa mwenyekiti wetu hapa. Kuna mambo nilimwomba, lakini unajua vitu vingine nategemea na ushababi wako. Sawa? Na wewe mwenyewe yani ndani ya moyo wako unavyoweza kujitoa kafara. Kwa hiyo tumpeni pia ushirikiano mwenyekiti wa mtaa. Mkurugenzi anaagizwa alete wataalamu wa ndani wakague. Kule msini msitamani kabisa.
Hawa mama unaosema wana shida wanataka kuna nini? Kila mama anatakiwa kujua kiongozi wake wa zoni.
Jamani, kuna ambaye hamjaba machinga wengi. Kuna ambaye kusikia kwamba kamati ya bwana mdogo inaendelea. Sasa shida iko.
Kamati iko pale pale.
Tunafanya kazi. Haraka. Tena alikuwa na
Huyu mtu wa maana kabisa.
Na jambo binafsi.